Media. Wow.
Manchester United wako tayari kumnunua Cody Gakpo mwezi Januari, kwani PSV iko tayari kumuuza mshambuliaji huyo wa Uholanzi kufuatia kiwango chake kizuri kwenye Kombe la Dunia. Hata hivyo, United wangelazimika kulipa pauni milioni 50 kumnunua Gakpo, mara mbili ya ile PSV ilitaka msimu wa joto. Hivyo huenda ikaelekeza mawazo yao kwa mshambuliaji wa AC Milan wa Ureno Rafael Leao mwenye umri wa miaka 23. Leao alitarajiwa kujiunga na Real Madrid msimu wa joto, lakini sasa analengwa kama shabaha ya 2024 na mabingwa hao wa Hispania. Wengine ni mshambuliaji wa Manchester City na Norway na mshambuliaji wa Palmeiras Brazil Endrick mwenye umri wa miaka 16. Barcelona wanamtaka Mohamed Kudus, lakini kiungo huyo wakati wa Ghana mwenye umri wa miaka 22 yuko tayari kuhamia ligi ya Premier na huenda Ajax wakaitisha takriban euro milioni 40. Everton na Leeds wameungana na Aston Villa na Wolves katika kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Atletico Madrid na Brazil Matheus Cunha mwenye umri wa miaka 23. Tottenham wameungana na Aston Villa, Fulham na Inter Milan kufuatilia hali ya kiungo wa kati wa Ivory Coast Franck Kessie mwenye umri wa miaka 25 katika klabu ya Barcelona. Atletico Madrid wanatumai Joao Felix anaweza kuongeza thamani yake wakati wa Kombe la Dunia kabla ya kutaka kumuuza mshambuliaji huyo wa Ureno mwenye umri wa miaka 23 mwezi Januari. Watford wako mbioni kukamilisha usajili wa kiungo wa kati wa Canada Ismail Kone mwenye umri wa miaka 20 kutoka SV Montreal kwa mkataba wa miaka 4 na nusu. Wakati huo huo, Barcelona wanataka mbadala wa muda mrefu wa kiungo wa kati wa Uhispania Sergio mwenye umri wa miaka 34 na wanavutiwa na Yuri wa Leicester ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini wanashuku kuwa kiungo huyo wa kati wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 25 tayari amesema atajiunga na klabu nyingine. Beki wa Uhispania Hector Bellerin mwenye umri wa miaka 27 anakaribia kujiunga na Roma kwa mkopo kutoka Barcelona, huku tetesi ya mwisho muungano wa pamoja wa SAUDIA-QATAR unatayarisha dau la pauni bilioni 3.2 ili kuinunua Liverpool.